Hii ni albamu ya tatu, yaani ni msanii fulani hivi ametengeneza kama ni album la 10 hivi. Kwa sababu ameimudu craft yake kwa muda mrefu, amekuwa anafanya vizuri. Ni mmoja wa wasanii vinara kabisa wanaoshika bendera ya nchi hii, na kimsingi hakuna Mtanzania yoyote anayesikiliza mziki ambaye, kwanza hata asiyesikiliza mziki ambaye hajui shughuli ya Alikiba. Kwa hivyo albamu ya tatu niseme mimi kwa bahati mbaya ambayo naisema ni kwamba nimepata bahati ya kuisikia baadhi ya nyimbo kwenye albamu hii, na sio kitu chochote ambacho hamkitegemei. Yaani ukubwa wa Ali na album vinalandana kabisa na ukali wa zile ngoma mle ndani. Kwa hiyo naweza kusema confidently kabisa kwamba watu wategemee kuburudika sana. Ni King mwenyewe na anafanya vizuri sana kwenye album hii pia. La pili ilikuwa
Kuhusu kazi yake ya mziki, unawaambiaje Watanzania wanaopenda mziki mzuri hasa kupitia albamu zake kama hivyo umesema zaidi ya kwa fikra zako unaona zaidi ya 10 kuhusu mziki mzuri?
Mimi ni mpenzi sana wa mziki, na kimsingi kwangu mziki kwanza ndio kitu, kila kitu. Yaani hata nisimuone aliyeimba, lakini nikisikiliza mziki mzuri ndio kila kitu. Na ningetegemea wapenzi wa mziki wawe wanaujaji mziki namna hiyo, kwamba kitu cha kwanza ni mziki, vitu vingine vyote vinafuata baada ya hapo. Ali ni mmoja wa wasanii ambao kazi yake ni mziki wake kwanza, na yuko very serious na hicho kitu. Zile za kulalala studio, mimi rafiki yake nazijua kwamba ni vitu vya kawaida sana. Zile za kurudisha rudisha nyimbo kwa Yogo kwamba hapa umekosea kitu kidogo hivi ambacho watu wote hamwezi kukisikia na kisikia chenye mwenyewe, ni vitu vya kawaida sana. Kwa hivyo watu wawe na masikio wazi, wausikilize mziki kama mziki unavyotakiwa kuwa, vitu vingine vyote uviache kando na ujiandae kuburudika. Kwa hivyo Watanzania wawe tayari kwa burudani hiyo ambayo King anaileta kwao.
Asante sana, makofi kwake.